Subiri maelekezo ya juu. Mimi sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya, kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule? Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko? Alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika. Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa ninaposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndio hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, halafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta